Ubabe wa ni nani atakayeongoza siasa za Mlima Kenya zimeendelea kusheheni wikendi hii baada ya wazee wa Njuri Ncheke kutoka kaunti ya Embu, Meru na Tharaka Nithi kumuunga mkono waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki kama msemaji wa eneo hili. Haya yanajiri baada ya baadhi ya viongozi kutoka eneo hilo kumkana naibu rais Rigathi Gachagua kama msemaji wa eneo hilo. Mwanahabari wetu Bridget Ngana anazamia taarifa hiyo.
Wazee kutoka Mlima Kenya Mashariki walikongamana mjini Embu. Mkutano huu ukiishia na uamuzi wa ni nani walipendekeza kuongoza masuala ya eneo hilo katika siasa za kitaifa.
Tunaunga mkono waziri wa mambo ya ndani na utawala wa kimataifa Profesa Kithure Kindiki awe kiunganishi kati ya watu wa eneo hili, Rais Ruto na serikali yake.
Viongozi hawa wakisema tumbo joto la kisiasa lililokumba eneo hilo halisaidii yeyote.
Tuna wasiwasi kuhusu ongezeko la joto la kisiasa. Migogoro hii inatoa fikra na nguvu za watu wetu kwenye masuala muhimu zaidi kama kukamilisha miradi ya maendeleo iliyokwama, kuboresha hali ya kiuchumi ya wakulima wetu na kubuni nafasi za ajira kwa vijana wetu.
Hata hivyo, baadhi ya viongozi kutoka Mlima Kenya wanataka Rais William Ruto aseme anakoegemea kati ya Kindiki na Gachagua.
Umetosha kusema hii makelele inaongozwa na huyu Kimani Ichung'wah, ikwame na ikwame, na nilikuambia hivyo siku ingine. Kwa nini usiongee na useme ni maneno ya kazi? Miaka 5 ikiisha, ground itaongea kama bado naibu ni huyu nitachukua au nitageuza nichukue mwingine.
Naibu Rais kwa upande wake pia akionekana kutoa makali yake dhidi ya wanaompinga.
Hawa wananchi wanataka kufanyiwa kazi, hawataki mambo ya siasa.
And we want to beseech our brother Kindiki, please remain the gentleman you have always been and desist any attempt by hungry hyenas and greedy members of parliament led by Kimani wa Ichung'wah. Kataa mwito ya tumbo.
Tangu rais na naibu wake kushinda uchaguzi mkuu miaka miwili iliyopita, Naibu Rais Rigathi Gachagua ameonekana kuongoza kampeni ya kuunganisha viongozi wa Mlima Kenya bila mafanikio kufikia sasa. Bridget Ngana, NTV.